Wewe unajaa. Maana sio kwa jua hili ndugu yangu kalala hapo, lazima niongee na shemeji vizuri. Kulikoni kwanza?
Kuna kitu gani tena? Vipi ndio?
Wewe acha tu shoga yangu. Maji nimekaa nikasema sio kweli. Saizi niuze sura pale lodi. Nikaona hapana, nitakuja kuuza sura baadaye. Maji hamna. Habari za mimi kukaa pale nauza sura na kisima na choko na nyani aka mwenzangu kama mwenzangu nirudi tu nyumbani baadaye nitaenda.
Wewe uko kwenda kazi. Nitaka nchaka sasa urudi na maji.
Shoga yangu. Hey, au bibi shamba. Kaenda kwa bibi kwa nani leo yule mama aliyewezesha kaenda kuchota unyayo ti. Nikasema huyu anachota unyayo shida nini? Kijana mazuri ana hizo tabia.
Hayo umeenda kutaka maji kisimani, umeenda kuchota majumbani kwa watu. Mtoto wewe unayatafuta mtoto. Kwa mtoto mbea wewe.
Sasa ombi yangu nini kwenye jambo la kweli nisiseme. Bibi nakwambia ananyasa anachota mchanga. Nikasema huyu atakuwa na wivu kumuona huyu mama kaozesha mwanae kwenda mjini. Sasa yeye wivu ndio umemjaa. Dada yule bibi yule. Mbona mshiriki?
Mtoto chokoza mambo utachokoza.
Sasa mimi nachokoza nini wakati ukweli mimi naona dada na wewe. Kwa jambo la uchawi mwenzangu tuongee tu, yule bibi sio vizuri mwenzangu na mimi siku nisinanili. Eti mimi nifanikiaje kunichota unyayo hapa na alianzisha hapa. Hey.
Yaani wewe mtoto wewe, nimekuchinja.
Ila
Hebu nenda kwa naka tena kisamvu.
mwenzangu aibu. Wewe
Twanga ndani kisamvu huko, nenda ndani.
ila dada mwenzangu amezidi tena. Bibi kuna kuchota unyayo kwa mwenzake shida ni kutaka kumharibia mipango yake mtoto wake mwenzake kaozesha aende zake mjini.
Naomba tuchati.
Ila mwenzangu dada aibu.
Naomba tuchati. Nenda. Tuchati.
Hiyo ndio itakuwa.
Naomba tuchati. Mtoto huyu makubwa haya. Wewe unataka maji kisimani kule. Unavyoona watu kusikiza huyu kafanya hiki, huyu kafanya kile. Sasa kukuta mtoto wewe. Mtoto huyu. Mtoto mbea huyu. Mtoto mbea huyu. Mwache ayakoroge. Nitamkuta sasa mwenyewe. Ina wenzangu mtoto.
Ule habari bwana.
Ah, salama.
Kwema.
Hapo.
Nimefika ofisini leo. Nimeangalia hapo bwana. Utendaji wa kazi umekuwa mbovu sana. Shida nini?
Hapa bosi, lakini watu wanarejesha pesa. Labda sirejeshe huko labda nijaribu kufuatilia.
Hapana. Hapana, sio kwamba hamna shida. Yaani hadi kusema kwamba kuuliza wewe shida nini? Nimeona kuna shida. Nimeona kuna shida. Ofisi inayumba, inayumba kabisa mule, ofisi inayumba, kampuni inashuka mule hiyo. Na nimekuachia wewe kama nimekuamini. Ndio maana nimekuweka kwenye hii kampuni. Lakini ofisi inashuka hii. Nimeona sawa wateja wanarejesha hela. Lakini hela ziko wapi Mudi? Eh? Hela ziko wapi Mudi? Kwa sababu hela unagawa na naona wateja kweli wapo, wateja wengi.
Bosi mimi
Eh? Wateja wapo. Shida nini?
bosi mimi nijaribu kupambania.
Hapana, huwezi kupambania tena kwa staili hii hapo walipofikia wewe huwezi ukapambania tena. Yaani hauwezi ukapambania tena, unapambania nini? So mimi nije, yaani nije ndio nije nigundue kitu ambao vitu ambao havieleweki kama hivi. Wewe ni mtu mzima wa akili zako bwana. Wewe una akili zako. Vile vile jambo wewe mwenyewe ulitatua na ulisolve mapema, hadi sio mimi nije nione hivi. Hadi mimi nije ndo naona hivi, ndo nasema kwamba uliangalie nini tena? Hapo unataka uangalie nini wewe? Eh? Kampuni inashuka kabisa. Hii ofisi haikuwa hivi kipindi nakuachia, au kipindi nakuachia ofisi ilikuwa hivi? Haikuwa hivi. Sasa shida nini?
Shida nini? Mimi naona bwana kwenye ofisi yangu haunifai tena. Mimi naona haunifai.
Bosi, naomba unipe muda hii.
Hapana, siwezi kukupatia tena muda. Mimi naona haunifai. Mimi nitajua ofisi yangu naiendesha vipi. Nitajua mimi mwenyewe ofisi naiendesha vipi. Ila wewe naona haunifai katika ofisi yangu. Nimekupa muda mwingi kwa vile nilikuamini, lakini sasa ndugu yangu unafanya utoto utoto utoto, wakati wewe ni mtu mzima kabisa. Wewe ni mtu mzima, unajua unachokifanya. Lakini huwezi ukafanya hivi, huwezi ukafanya hivi. Hivi unafanya nini? Hivi unafanya nini? Mimi naona unifai bwana, niache tu kwenye ofisi yangu, niache. Wewe unifai. Mimi naona unifai kabisa. Haunifai, yani haunifai, haunifai.
Bosi, nipe muda tena.
Hapana, hapana, siwezi kukupa muda tena. Yaani siwezi kukupa muda, siwezi kukupa muda. Haunifai. Haunifai, yani haunifai. Mimi niachie ofisi yangu bwana. Niachie ofisi yangu.
Sawa.
Haya, naomba uondoke bwana. Sikutaki tena katika ofisi yangu na sitaki tena nikuone hapa. Sawa? Naomba uondoke kabisa, naomba uondoke.
Uniita hivyo vipi? Una ugomvi na mimi au?
Shoga yangu nimechoka hapa. Toka asubuhi napita kuvaa.
Na shida gani?
Huyu mdogo wangu.
Ndugu wako yupi?
Kitabu huyo.
Na kweli tabu. Ah, nakupa tabu shogangu, nazuula tena.
Yaani na haha, toka asubuhi na haha kumsaka yeye. Unaniona huko ulipotoka?
Yule mtoto mdogo umejifungua leo mpaka useme eti kwamba unamtafuta kapotea.
Hapo mtu mzima lakini yule mdogo wangu tena kashakuwa, mimi nimfundishe maadili tena. Kaka nimechoka, yaani ananipa mtihani, ananipa mtihani. Ananipa mtihani, sijui nitafaulu lini mtihani.
Yaani jambo usilolijua ni sawa. Ah, kumbe unamtafuta mdogo wako mfosi ndoa tena, ndoa ile ya kufosiana. Ah, hey. Haki ya Mungu. Ushaambiwa kwanza jina lake limekuwa Tabu. Hiyo ndoa anaenda kuifanyaje, kuikalia Tabu au ndo awe kama mwenzie kaolewa juzi tu hapo. Mara eti hospitali kaenda, mimba imetoka. Wiki hizi mbili tu. Hiyo ndoa unaoisema wewe na mdogo wako aibebe.
Mume wangu, kumbe umerudi. Sasa mbona hujaniambia kama umerudi?
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Kwani una shida gani? Eti. Una shida gani? Mbona sikuelewi? Umerudi hujaniambia na kukuta uko hapo uko na mawazo. Shida nini kwani? Wewe. Mume wangu.
Kangu shida ipo. Na hata sijui mimi mwenyewe tatizo ni nini. Kwa sababu nilikuwa najitoa katika hali ya moyo wangu wote kabisa kupambana. Mwenyewe alikuwa unaona mimi silali kwa wakati. Na tulikuwa tunagombana kati mimi na wewe kwamba muda ambao tunalala ni muda hafifu, kutwa na madokumenti ili kupambania kampuni isiyumbe. Leo hii mimi inaonekana kwamba utendaji wangu mbovu. Inaonekana kwamba utendaji wangu wa kazi ni hafifu. Hii ni kosa langu nililofanya.
Pole sana mume wangu. Kila kazi zina changamoto yake. Na hiyo ni changamoto, tuna imani itapita. Sasa unapokuwa hivyo, unajua unanitisha sasa.
Hata kama, lakini sio kwa changamoto hii. Nini ambacho kwamba kinachoniuma zaidi? Kama nimetenda hali mbovu, sawa, kutokana kwamba madokumenti ya watu wanachukua pesa kwa mkopo, wanakopa, urudishaji kwamba wengine ni wanarudisha kidogo kidogo. Sawa, hata kama ndio kuna dosari, lakini ni kitu cha kukuweka sawa. Sasa nafikia tamati kwamba ananiita ofisini na kunifokea na kuniwakia, kuniambia eti kazi basi.
Kwa amekufukuza na kazi. Pole sana. Ila usijali. Sasa unavyojiweka hivyo ujue sasa ndo unazidi unajipa mawazo sasa.
Inaniuma mke wangu.
Najua unaumia.
Kwa sababu mimi nimepambania ile kampuni na nimejitolea kama kampuni yangu ili itimie lengo, nifike mafanikio. Sasa ananiachisha sawa, nipe basi mafao yangu, kayafunga, ni yake kunizumu. Hivi kwa nini mabosi wanachukulia kwamba wakiwa na ofisi zao, wakiwa na kazi zao, wakiwaajiri ifanye kazi ni njia ya kuwapata kuwatesa? Kwa nini wasiwape mafao yao ili wanapokwenda mitaani wakaendelee kwamba kujifungulia, labda mtu afungue kigenge, kibiashara chochote ili aendelee. Yeye kaniachisha, anajua mimi naishi vipi na anajua kama mimi na familia. Mimi na familia nanitegemea, naishije sasa? Mimi naishi vipi?
Pole sana. Unavyojisikia wewe mwenyewe najisikia hivyo hivyo, naumia sana mume wangu. Ila ndio imeshatokea.
Sana nimekuelewa mke wangu.
Sasa maana mimi nilikuwa nataka nitoke hapa. Nilikuwa nataka nikajiandae nitoke. Ghafla nakukuta hapa. Basi siwezi kuondoka tena. Nikakuandalia chakula basi.
Usimwamini binadamu unacheka naye, atakupa furaha kesho huzuni yae. Binadamu unacheka naye, atakupa furaha kesho huzuni yae. Kosa langu nini nilipokosea? Mimi nitaki kuishi na wewe pia. Kosa langu nini nilipokosea? Mimi nitaki kuishi na wewe pia.
Ni mwashamba.
Bichochoro, mambo kwema, upo
Safi kwema. Niko poa na masiku.
nzuri bwana. Kaa
Toka wiki ya Zunde.
wewe, acha tu, si unajua tena harakati ndugu yangu, mambo yenyewe ndo kama hivyo. Zunde hayupo huko kijijini, niko peke yangu. Sasa nifanye nini jamani?
Huku umetoka wapi?
Nimetoka huko kwa Masuema, mama aliniagiza.
Shoga yangu kuna kanisa yangu kwambie. Binyau ameambiwa, nikaja kuambiwa kama mwana mama yako akina Zunde anateka mchanga.
Binyau.
Binyau.
Sasa jamani, kama kasikia na maneno ya kusikia, mtu anaweza akajiongelea chochote anachotaka, sio kwamba ameyaona ameyasikia. Wewe una uhakika kama ni kweli mama kafanya hivyo?
Na inasemekana mama yako kweli nini kimwanga, si ukweli, si uongo.